Ni matumizi ya mitandao ya kijamii au tunaita social media marketing, matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni njia ambayo imezoeleka na ndio inayotumika sana. Kama unakuta kupitia mitandao ya kijamii unatangaza biashara yako, unatangaza huduma yako, unatangaza bidhaa, watu wanaweza kuona na mwisho wa siku kuweza kutafuta, kuweza kuhitaji au kuweza kununua moja kwa moja. Hiyo njia tunakuja kuita social media marketing, na ndio njia ambayo tutaiangalia, ndio njia tutakayoelekezana, kwa sababu ni njia ambayo mpaka sasa hivi kwetu Tanzania inafanya vizuri na kuna uwezekano wa kuweza kupata matokeo makubwa kama endapo ukiweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Sasa hivi ukiingia kwenye daladala, nenda kwenye sehemu unaposubiria daladala, nenda popote pale unapofika utakuta kila mtu yuko busy na simu yake. Kwa hiyo unakuta kuna namna moja ama nyingine utamkuta mtu yupo Instagram, yupo Facebook, yupo Twitter, yupo sijui sehemu gani. Kwa hiyo unakuta yani yupo anakuwa anazunguka katika mitandao ile ya kijamii. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara, kama biashara yako ipo mtandaoni moja kwa moja inakuwa rahisi wewe kuweza kukusanya kundi hili, kuweza kuwafikia moja kwa moja na kuweza kuwauzia ile bidhaa yako au ile huduma yako. Kwa sababu sasa hivi bwana, mtu akitaka kitu chochote kile kwa sasa hivi, cha kwanza anaingia mtandaoni kuweza kuuliza au kuweza kutafuta kuanzia bei, kutafuta taarifa au maelezo ya ile bidhaa au huduma. Kwa unakuta zote hizi anaingia mtandaoni kuweza kutafuta, aidha ataingia Google au ataingia katika mitandao ya kijamii kule Insta na sehemu zingine. Kwa hiyo kama mfanya biashara unakuta biashara yako haipo kule, moja kwa moja unakuta watu kama hao unawapoteza. Ile style ya kufanya biashara ya zamani kwamba naweka frame, nikishaweka frame nasubiria watu wanapita barabarani, ile kwa sasa hivi imepitwa na wakati, kwa sababu possibility au ule uwezekano wa kuweza kupata watu hawa na kuweza kupata faida zaidi, basi moja kwa moja biashara yako iko katika location ambayo kuna mzunguko mkubwa wa watu, na hizi location ambazo zina mzunguko mkubwa wa watu, gharama ya frame zinakuwa zipo juu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wewe na ambaye una biashara lakini uwezekano wa kuweza kulipa frame katika hizo sehemu ambazo kuna mzunguko mkubwa wa watu, gharama yake inakuwa ni kubwa na kuja kuongezea gharama zingine zaidi katika uendeshaji wa biashara yako. Lakini kama endapo ukiweza kutumia mitandao ya kijamii, kuna uwezekano wa kuweza kufanya biashara tukiwa ndani kwako. Hiyo stand na ring light nimenunua kwa mfanyabiashara na ambaye anafanya biashara kwake, amezijaza tu ndani kwake, chumbani kwake ameziweka, alafu akaingia Facebook Marketplace akawa ameweka matangazo yake, ameweka matangazo yake, ameweka matangazo yake. Kwa hiyo nilipomtafuta baadaye ngaja kugundua bwana hana duka, yani unakuta yeye kila kitu kakiweka ndani kwake, lakini anakuwa anauza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo biashara mtandaoni inaweza kukusaidia wewe kuweza kupush biashara yako kwa kutumia gharama ndogo sana, especially ukiweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Tutaiangalia kiundani.